Kama unavyoona watu wengi wamejaa, kwamba tumekuwa na shughuli ya kukamata wezi ambao ndio umewaona kwa macho yako kwamba hawa ni wezi ambao wametusumbua kwa mtaa wetu wa Ludete, lakini sio tu mtaa wetu wa Ludete, hata mitaa mingine iliyo ndani ya mji wetu wa Katoro. Lakini kwa bahati nzuri nishukuru sana kamati ndogo ya ulinzi na usalama kwa maana ya polisi jamii kwa kazi walioifanya. Leo ni siku ya tatu wakiwa wanakamata hao wezi ambao umewakuta wako hapa pamoja na vitu ambavyo vimeibiwa, kwamba ni vitu vingi sana, magodoro hayo pamoja na skirini. Na bahati nzuri sana kwamba kuna watu ambao wanaendelea kubaini vitu vyao ambao walishaibiwa kwa muda mrefu na wengine ambao wameibiwa kwa siku za karibuni. Kwa kimsingi tumefanya kazi kubwa hii ambayo umeishuhudia kwa ushirikiano pia wa wananchi, maana bila wananchi sisi kumbe hatuwezi kuifanya yote haya tuliyoyafanya. Kwa ndivyo kazi unavyoishuhudia namna hii, kwa sababu tuliendelea kupata taarifa za watu ambao ni wema, kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaiba wanakimbia, lakini wanakuwa wanawafahamu kwa sura. Lakini pia kuna mtu ambaye alikamatwa akiwa na kidhibiti na aliendelea kutoa ushirikiano kuwataja hata wengine.
Tumekuwa tukikamata watu. Unapokamata watu unawaisha nani katika kituo cha polisi, mara nyingi yule mtu mliyemkamata na udhibitisho unamuona tena amerudi mtaani. Kwa hiyo tumeamua kujitoa muhanga kama viongozi ambao tuliochaguliwa na jamii kwa kutuamini kwamba tutasimamia nani haki yao. Tukaamua sasa tufanye kwanza msako huu kwa maana ya kushirikiana na hawa wezi ambao walikuwa wameshakamatwa na udhibitisho, kwa kuwapeleleza vizuri na kutorozeshea vitu ambavyo wameshakwisha kuvichukua katika makazi yetu, ili tuweze kuvipata kwanza kama udhibitisho na baadaye tuwapeleke katika vyombo husika.
Mimi ninatumia kuvunja tu kufuli, situmii nguvu za giza, lakini na dawa zipo tunazotumia kuoga, kung'arisha nyota katika mambo yetu. Na mganga wetu tunaye,
Anaitwa nani?
jina lake kwa kweli linanichenga, lakini ninapajua na nimeshamwipa maelekezo kiongozi wa kule anakokaa yule mganga na akamufahamu. Sisi njia tunayotumia ni ya mkasi. Mkasi ule tunapokuta gepu sisi tunafungua, lakini kama yule mtu amelala na kufuli ndani hatuwezi tukaingia. Lakini kama yule aliyelala mule hana lile la kuzuia kutembea lile komeo, sisi tunaingia. Lakini kama ana kufuli kwa ndani hatuwezi kuingia, tunatumia mkasi kufungua. Mkasi huo komeo linapokuwa linaonekana kwenye mlango, sisi tunatumia kulishika lile komeo na ule mkasi, tunaanza kusogeza. Lakini tukiona halifunguki, basi tunajua yule mtu amelala na kufuli kwa ndani humo.